Walei na wanaparokia wote wa parokia Mtakatifu Immaculate Upanga, tunatoa salamu za pole kwa Mama Anna Mkapa, familia na ndugu wote wa marehemu rais wetu mstaafu, baba yetu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Pia tunatoa pole kwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Baba Askofu Mkuu Mhashamu Yuda Tadei Ruwaichi, viongozi wote wa Kanisa Katoliki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa. Mheshimiwa marehemu rais wetu mstaafu Benjamin William Mkapa alishiriki kikamilifu shughuli zote za parokia kwa upendo, unyenyekevu na majitoleo makubwa. Uwepo na ushiriki wake kanisani vilitutia hamasa, furaha na kutokuona tofauti yoyote baina yake na waumini wenzake. Hakika tumempoteza mwanaparokia ambaye alimshuhudia Kristo kwa maneno na matendo yake. Tunu njema alizotuachia ikiwa ni pamoja na maisha yake ya imani na sala, upendo wa dhati, moyo wa shukrani na majitoleo yake kwa kanisa tutayaenzi daima. Tunaomba Mungu atupe wote faraja yake na neema ya kupokea msiba huu mkubwa. Aidha, tunaombea safari njema wote wanaosafiri kwenda Lupaso kwa maziko. Mungu awalinde na kuwabariki na abariki mipango yote ya mazishi ya baba yetu mpendwa. Wanaparokia tunasema amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza na imani ameilinda, sawa na 2 Timotheo 4 mstari wa 7. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, washamu maaskofu wakuu na maaskofu wote mlioko hapa, kwa niaba ya Jumuiya ya Yohana Mbatizaji ambayo mimi ndio mwenyekiti wake, lakini pia kwa niaba ya familia ya marehemu mzee wetu Benjamin William Mkapa, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru kwa kutuongozea na kushiriki nasi katika ibada hii ya misa takatifu, ibada ambayo wakati wa uhai wake alishamwagiza na baba paroko anafahamu hili kwamba ikitokea siku yoyote akatangulia mbele ya haki, basi lazima apite hapa na kufanyiwa misa. Tunashukuru kwamba hilo tumelitekeleza kwa kadri ya wosia aliyokuwa amewahi kutoa siku za nyuma. Tunawashukuru pia wanaupanga wote kwa kushiriki nasi katika ibada hii ya kumwaga na kumsindikiza mzee wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Asanteni sana. Marehemu alikuwa mtu wa shukurani. Miaka yake 25 ya ndoa alikuja kutoa shukurani hapa mwaka 91, na paroko aliongoza misa yuko hapa. Mwaka 2006 alipomaliza kazi ya uraisi alikuja kutoa neno la shukurani hapa, na katika kutoa neno la shukurani aliyekuwa waziri wa ujenzi wakati ule aliweza kunukuru maneno kutoka Biblia lenye neno shukurani, ambaye leo ni rais pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Mkapa alikuwa mtu wa shukurani na vile vile aliwafundisha na wengine kwa shukurani, na baba paroko huyo huyo wa zamani ameyashuhudia yale yote hapa. Na mwaka 2013 Baba Mwadhama atakumbuka tulisali misa ya shukurani yake alipoafikisha miaka 75 ya kuzaliwa. Kwa hivi na anachosema mwanafamilia, aliomba siku Bwana atakapomuita katika makazi ya milele aondokee hapa. Na sisi tunasema shukurani kwa Mungu wa kanisa kuendelea kumzawadia na kumwombea baba yetu Benjamin William Mkapa. Naomba nimkaribishe baada ya baraka, baba atatupatia sala ya buriani, Baba Josephat Askofu Mkuu Josaphat Lebulu. Karibu baba, utupatie baraka.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani. Baada ya sala ya buriani, watakaoaga ni maaskofu na mapadri tu, wengine tulipata fursa juzi na jana. Tuanze ibada ya buriani.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu Benjamin William Mkapa katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu Benjamin William Mkapa katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele.
Na mwanga wa milele na mwanga wa milele na mwanga wa milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Anafuata Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo kutoa salamu rambirambi zake na kumwaga. Atafuata Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga. Atafuata Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, Askofu Mkuu kutoka Jimbo Kuu la Tabora.
Tafuata Baba Askofu Flavian Kasala, makamu wa baraza wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na askofu wa Geita. Atafuata Baba Askofu Eusebius Nzigilwa, askofu mteule wa jimbo la Mpanda. Atafuata Baba paroko wetu Father Kazimiri Kavishe. Atafuata Baba Padri paroko wa Kanisa Mtakatifu Petro. Mapadri tufuatane na hao. Kwaya tuendelee. Mapadri wakimaliza, wanaoongoza utaratibu wa kiserikali, tunaomba mwanze kuliandaa jeneza kuelekea uwanjani.
Na mtazamaji wa TBC1, umefuatilia misa maalum katika kanisa la Mtakatifu Imakulata Upanga jijini Dar es Salaam, ambapo umeona misa hiyo maalum ya kumwombea Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa. Na baada ya kumalizika kwa misa hiyo maalum, tunaona basi maandalizi ya kutoa mwili wa mzee Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine katika uwanja wa Uhuru zikifanyika. Na kama unavyoona tayari msalaba huo na picha yake tayari vikiwa vimetoka hapo katika kanisa hilo Katoliki, tunasema kanisa la Mtakatifu Imakulata Upanga jijini Dar es Salaam, ambapo misa maalum ya kumwombea mpendwa wetu Rais wa awamu ya tatu Mzee Benjamin Mkapa imefanyika kabla ya kupelekwa katika uwanja wa Uhuru, ambapo shughuli nyingine za kutoa heshima za mwisho kwa mwili huo zitafanyika zikiongozwa na Rais Dr. John Magufuli. Na kumbuka viongozi mbalimbali wa kiserikali, viongozi kutoka katika nchi nyingine mbalimbali na wawakilishi mbalimbali wamekwisha wasili kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho. Kama unavyoona hapo mwili huo ukitolewa katika kanisa hilo kwa ajili ya kuelekea sasa katika eneo jingine ambalo ni katika uwanja wa Uhuru. Na utaona pale heshima hizo zinatolewa kwa mwili huo kabla ya kutoa na mwili huo unabebwa na makanali wa jeshi la wananchi wa Tanzania katika gari lile la jeshi likiongozwa na pikipiki kadhaa ambao ni unaongoza msafara huo, ambapo tumeona tukishuhudia toka juzi mwili huo ukitoka katika hospitali ya jeshi Lugalo na kuelekea katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kuagwa. Naam, kama unavyoweza kushuhudia mtazamaji wa TBC1, matangazo ya moja kwa moja, na tukiwa bado katika eneo la kanisa hilo la Katoliki Mtakatifu Imakulata Upanga jijini Dar es Salaam. Barabara kabisa kama unavyoona, ili kuweka heshima wabebaji wa jeneza hilo Benjamin Mkapa wakiwa wamevua kofia zao na mwendo wa taratibu katika kulipeleka katika gari maalum ambalo limeandaliwa. Ni gari hili la jeshi ambalo limetumika katika kubeba mwili huo. Ni gari la wazi ambalo linapita katika barabara ama katika maeneo ambayo wamepangiwa kupita kutoka katika eneo hilo mpaka kuelekea katika uwanja wa Uhuru. Watu ambao wapo katika maeneo hayo wanaweza kushuhudia ama kuona jeneza hilo ambalo limehifadhiwa mwili wa mzee Benjamin Mkapa. Taratibu namna hiyo, mwili huo katika gari la wazi. Naam, Vumilia Mwasha, pia tumefuatilia ibada hiyo ambayo ilikuwa inafanyika katika kanisa hilo la Mtakatifu Imakulata.
Asha, tumefuatilia vizuri ibada hii ambayo imeongozwa na Askofu Mkuu mwenyewe wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, ambaye pia amesema kwamba tumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mzee Benjamin William Mkapa. Lakini pia tumeona hata katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Dr. Charles Kitima alimwelezea vizuri kama muumini alikuwa ni muumini wa namna gani.
Naam. Na Mvumilia Mwasha, sasa tuungane na mwenzetu Khalid Ganga na yuko katika eneo zuri, ataweza kutupatia kile kinachoendelea huko mwili ukitoka hapo katika kanisa hilo Katoliki la Mtakatifu Imakulata Upanga jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuelekea uwanja wa Uhuru.
Mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji, katika kanisa hili la Immaculata Upanga ambalo lina historia vile vile ya maisha ya Benjamin William Mkapa kama tulivyosikia kutoka kwa wanaparokia ambao walipata nafasi ya kutoa neno la mwisho na kumwelezea Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa anapenda kuja kusali hapa mara kwa mara, waumini nao wakishuhudia kumwaga mpendo wao ambaye alikuwa naye wakijumuika naye hapa karibu kila Jumapili pale ambapo alipokuwa. Picha ile ikiwa kwenye lile gari na ikizungushwa na mashada hayo ya maua, na wapo baadhi ya waumini nje hapa wakijaribu kuchukua picha za mwisho za kumbukumbu. Naelezwa kwamba alikuwa ni mtu wa ukarimu, na hata pale alipoitwa kwa jina la heshima alisema yeye aitwe tu kama muumini wa kawaida ama mwanajumuiya maparokia wa kawaida kama waumini wengine. Hivyo ndivyo ambavyo kwa kifupi maisha ya imani ambayo aliwahi kukiri hapa katika kanisa hili la Immaculate Upanga jijini Dar es Salaam. Alikiri imani yake hapa yalivyokuwa kwa Benjamin William Mkapa. Katika historia yake vile vile swala la uumini, hata wazazi wake pengine walitabiri ama kumtaka kuja kuwa kiongozi wa kidini, wangejua hivyo labda, lakini akaanguka katika majukumu mengine ya uongozi, ila hakuweza kuiacha imani yake hiyo ambayo dini ya Kikristo ambayo iliweza kumwongoza vyema kabisa. Na yeye alisema endapo akifariki basi aweze kuletwa hapa. Tumeona hapa picha mbalimbali kwenye ratiba hii ya ibada ilivyokuwa. Benjamin William Mkapa mara kwa mara akiwa ameshiriki katika shughuli za kijamii na waumini wengine. Hivyo yeye ni muumini ambaye ametoka katika kanisa hili. Matangazo haya moja kwa moja, baada ya dakika kadhaa tu msafara huu utaelekea katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kuendelea na ratiba ya siku ya leo ya kuaga mwili wa mpendwa wetu Benjamin William Mkapa, ambayo leo ndio siku ile ya kitaifa. Shughuli hiyo itaongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Bila shaka tayari viongozi wengine wa wizara na mikoa vile vile wakiwa wameshakaribia pale Uhuru, maana ratiba ilielezwa kwamba atatokea pale Karimjee. Kwa wale ambao walikuwa na magari yao binafsi wasiende nayo kule uwanja wa Uhuru, ili kuepusha misongamano na mambo yaende sawa. Kulikuwa na utaratibu wa magari maalum kuwepo pale Karimjee ama usafiri maalum kutoka pale Karimjee kuelekea uwanja wa Uhuru. Lakini vile vile Waziri Mkuu jana Kassim Majaliwa aliwahimiza Watanzania mbalimbali na hata ambao wale si Watanzania, tunao wageni ambao tunaishi nao huku na wengine pengine kutoka sehemu mbalimbali kuwahi katika uwanja ule, maana ratiba leo itakwenda kama vile ambavyo ilivyopangwa kwa muda. Ni leo leo mwili huu utaweza kusafirishwa kuelekea kule Lupaso Masasi mkoani Mtwara kwa ajili ya shughuli za maziko hapo kesho. Tumeamka naye, tutashinda naye na tutakesha naye tangu siku ya kwanza kabisa, usiku wa kwanza kabisa ilipotangazwa taarifa za kifo cha Benjamin William Mkapa iliyotangazwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli, taarifa zilizowashtua Watanzania wengi na wengine ambao vile vile si Watanzania. Mkapa alikuwa ni mwanadiplomasia. Mkapa alikuwa na marafiki katika dunia hii. Basi kutuelezea hatua kwa hatua mpaka pale tutakapopumzisha katika nyumba yake ya milele pale Lupaso Masasi mkoani Mtwara. Wana wengi wa waumini hawa hapa nje ya kanisa na wengine kule wakichungulia kutoka ndani, watu wameshindwa kabisa kujizuia, wakasema nao waweze kuja kujumuika hapa katika kuuaga mwili wa Benjamin William Mkapa.
Na msikilizaji wa TBC, sasa msafara huu unaanza rasmi kuondoka hapa kanisani, kanisa la Immaculate Upanga jijini Dar es Salaam. Waumini hao na viongozi mbalimbali wa kanisa hili wakiaga kupunga mkono mwili huo kwa mara ya mwisho kabisa. Lakini hata nje ya kanisa hili waumini ama wakazi wa jiji la Dar es Salaam nao wamejitokeza hapa katika kulaki mwili huu ama kushuhudia tukio hili. Na ndivyo mwili wa Benjamin William Mkapa ama Benjamin William Mkapa anavyoondoka hapa kwa mara ya mwisho kabisa. Ataweza kuona tena hapa, kufika tena hapa, na tutamkumbuka kwa mengi ambayo ameweza kuyafanya. Tunayo tafsiri ya kimema.